Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Ninaongea na mama wenzangu, mabinti, naongea na vijana ambao mna wadogo zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana ambao wengine mna watoto wadogo tunawalea, ni vijana wetu. Nasimama kama mama nikifundisha. Nafundisha nini leo? Mpendwa unayenisikiliza, usichoke kuwalinda watoto wako kiroho. Usichoke kuwalinda watoto wako kiroho. Wazazi na walezi, tuko makini sana kulea watoto ambao tunawalea wakawa salama kimwili. Tunahakikisha wamevaa nguo, hawasikii baridi, hawapigwi na jua, viatu vyao viko vizuri, havijachanika chanika, nguo zao hazijachanika chanika. Tunahakikisha afya zao ziko njema. Tunahakikisha mambo yao yako vizuri. Wakiugua tunawahudumia. Wengi tumeshagundua, na ninashukuru vijana wengi wanaotufuatilia na mabinti wanafuatilia kujenga watoto ambao wanawalea kiroho. Ninachosema ni kwamba usichoke. Usichoke kwa sababu gani? Hawa watoto watakapokuwa watu wazima, kama Yesu bado akiwa ametupa muda, hajarudi, watakapokuwa mazingira yao sio kama mazingira haya tuliyokulia sasa hivi sisi. Yaani adui atakuwa amezidi kuongeza mbinu, ubaya na uovu wa kila aina. Kuna mahali tulikuwa tunapita leo na mtumishi wa Mungu, tulikuwa tunatafakari tu, tunaongea. Elder Casmian E. Sims. Tukaona jinsi watu wanavyoenenda na wanavyofanya tu mambo yao. Tukasema tukumbuke ni kweli kabisa dunia sasa hivi tumezungukwa na watu ambao wamejawa na, yani wanaongozwa na pepo kabisa. Pepo wabovu, pepo wabaya ndio wanaowaongoza. Na zingine mbaya zaidi, tumezungukwa sasa hivi, tumezungukwa na watu ambao ni ndani, ni unaweza ukasema ni kama nusu mtu, nusu pepo. Kama huamini, angalia aina ya uhalifu unaofanyika na uuaji unaofanyika siku hizi. Sasa watoto zetu ni kuwaimarisha. Hii sio ya kumtisha mtu yoyote, ni kuwaimarisha kiroho. Usichoke. Ninasema usichoke kwa sababu ninajua wengi tayari mmeshaanza. Wengi mmeshafunguka macho. Wengi mmekataa ule kutoa sababu za kujiaminisha. Ah, niko busy. Ah, unajua bado wadogo. Ah, unajua tutawatisha. Ah, unajua wanaendaga Sunday school Jumapili. Wengi mmeshastuka. Mmechukua wajibu nyinyi wenyewe. Mtoto wako lazima kuanzia mdogo aelewe kuhusu wokovu. Aelewe kwamba ni mdogo, ajue akifika umri, ajue anatakiwa kubatizwa kwa jina la Yesu. Na ni kwa nini? Ukweli ni kwamba bila kubatizwa kwa jina la Yesu, kuingia mbinguni, neno la Mungu hili, tutaingia mbinguni kufuata neno la Bwana. Itakuwa ni changamoto. Na mbaya zaidi, kama mtu mzima, mimi kama nikisukumwa kufundisha, nikasema, niko busy, watanionaje? Ah, unajua watakwazika. Tunafundisha, nitaulizwa maswali magumu. Kwa mimi nasimamia nafasi yangu, ninakumbushia. Na unayesikia, wewe usijali, anayefundisha huyu ni mwanamama. Wewe nenda katekeleze. Kama ulikuwa utekeleze, katekeleze. Wacha Mungu mwenyewe atahukumu ninachokisema. Ila tujue maandiko, mafundisho yapo ya kutosha. Ukihitaji mafundisho, channel nyingi zina mafundisho. Yani kuokoka na kubatizwa kwa jina la Yesu. Kwa maandiko, aandike kwenye daftari. Mtoto anajua sayansi, anajua physics, anajua chemistry. Ajue Biblia. Ajue Biblia tena zaidi kuliko masomo ya kawaida. Utakuwa umeokoa maisha yake. Akimaliza ajue kuna umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Yaani unamwanzia mtoto na basics. Bila Roho Mtakatifu, nimeshasema mazingira haya yalivyo sasa hivi yalivyochafuka, wao wakiwa watu wazima Kabla hajawa mtu mzima, hapo alipo mtoto yoyote yule duniani leo hii, mtoto yoyote yule, shetani anamuinda kwa hali na mali, usiku na mchana. Kama mtoto hana neno ndani, mtoto huyo tayari yuko vulnerable. Kwa kizungu anasema, yani mtoto yuko hatarishi, hatarini. Mtu ambaye yuko vulnerable, yuko wazi, ni mwepesi kushambuliwa. Yani huo ndio ukweli halisia. Jaza mtoto wako maandiko, mfundishe leo kuhusu wokovu. Baada ya wiki nilikufundisha kuhusu hiki maandiko, kariri. Usimchape sana, ila mwambie mimi lazima hii uelewe. Na unamtisha, unamwambia kama umeelewa hesabu, umeelewa English, haya maandiko lazima uyajue. Wakristo tunacheza. Dini zingine mtoto anakaririshwa maandiko yao kuanzia miaka 5. Yaani sisi tunacheza tu, ndio kama mtu akiwa anashangaa hichi ninachosema, ndio utajua sisi ambavyo Wakristo tunacheza. Akimaliza unampeleka step kwa step. Akielewa hivyo vitatu. Nilifundisha somo moja siku moja, nikasema uwe unaongea na mtoto wako, unamuuliza alichoota usiku. Watoto wakubwa na wadogo. Tena mbaya zaidi wakubwa. Watu wengine tuna watoto wetu na miaka 20 na ukiongea naye, uliota nini? Mama nimeota. Sasa siku hizo umeshajua, mama nimeota kitu cha ajabu, niliota 1 2 3 4 5. Unamuelekeza hapo kiroho maana yake ni hivi. Ninavyoelewa mimi kiroho ni hivi, na tutaomba hivi. Na wewe ukienda huko kwenye maombi yako unajua unamwombea vipi. Kila wiki kuwa na muda na mtoto wako, unakaa unaongea naye na unasikiliza Roho wa Mungu anakusemesha nini kuhusu huyu mtoto. Unapoingia maombi kuhusu huyu mtoto, Roho wa Mungu anakusemesha nini? Na usikatishwe tamaa. Kuna wazazi ambao watoto mwenendo wao unaweza mtu kakata tamaa. Usikate tamaa mpendwa. Ujue vita vipo, hasa kama umesimama vizuri na Bwana, vita utaviona. Simamia neno la Mungu. Huyu Yesu tunayemfuata ni Mungu wa aina gani? Kama ni Mungu tunamjua ni mwenye nguvu na mamlaka, usiweze kukatishwa tamaa na chochote unachokiona. Usikubali. Wewe ng'ang'ana na Yesu. Simama na neno. Simama na maombi. Simama na imani. Tamka uzima. Tamka kufunguliwa kwa watoto wako, wale ambao unawaona huwaelewi. Endelea kutamka uzima. Ombea watoto wa watu wengine. Waombee rehema au ambao unaona mwenendo wao haueleweki. Pambana vita vya adui, maombi ya kupambana juu yao. Ukimaliza omba, siku zingine unaomba maombi ya shukurani. Toa sadaka kwa ajili ya watoto wako. Mungu hahongwi. Ila kumbuka, madhabahu inapambana na madhabahu. Nguvu ya kiroho inapambana na nguvu ya kiroho. Ikifika unaongozwa kila mwezi wakati wao kuzaliwa, kusanya. Mimi najua mama mmoja anadunduliza kila mwezi, anadunduliza pesa pembeni kwa uwezo wake kwa ajili ya mtoto. Ikifika siku ya yule mtoto kuzaliwa, sio kwamba tunasherekea kuzaliwa, yeye ameamua, yeye ni ile ni kama ni vizuri, inamkumbusha. Anaingia maombi maalum ya ziada kwa ajili ya yule mtoto, ile pesa anatoa sadaka. Ameshagundua siri na anaona Mungu anavyomjibu kwa njia tofauti. Alikuwa amekosa majibu kwa ajili ya watoto wake. Ninakupa mbinu ambazo watu wanatumia. Sio lazima uige wanavyofanya, lakini wewe usidhanie maombi tunayoomba, kufundisha tunakofundisha wengine, sadaka tunazotoa, usidhanie ni bure. Sadaka ni mojawapo ya sehemu ya ibada kwa Mungu unayemwamini. Ndicho maana madhabahu za upande wa giza, hakuna madhabahu isiyotolewa sadaka. Tuache kujidanganya na kuwa very philosophical, sophisticated people, educated people kiasi kwamba tunadharau mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho yana principle. Maombi ni sadaka. Ibada, kusifu Bwana ni sadaka ya madhabahu, inatia nguvu ile madhabahu. Maombi ya kufunga yanatia nguvu madhabahu. Maombi ya kusifu yanatia nguvu madhabahu. Mwingine anaingia maombi ya kugalagala mbele za Bwana akimlilia Bwana, yanatia nguvu madhabahu.
Sadaka ni sehemu mojawapo ya ibada. Toa sadaka yako kwa heshima, ukiitamkia maneno. Bwana, ninashukuru umeniwezesha kutoa hii sadaka kwa sababu ya mtoto huyu. Mambo 1, 2, 3, 4. Ninashukuru kwa maana unaenda kumfungua 1, 2, 3, 4. Unamfungulia mlango wa kufanya 1, 2, 3, 4. Asubuhi, mchana, jioni. Kumbuka tunatakiwa tuombe masaa ya kutosha kwa siku. Unaombea watoto wa wengine, unaombea na wakwako. Unamshukuru Bwana, huna wasiwasi. Hata ukiambiwa shuleni boarding huko sijui kuna kesi gani imetokea, unasema Bwana, mimi najua huyu unamfungua. Ni tutasolve hii kesi, lakini unamfungua. Unaletewa matokeo. Ndicho maana wale ambao watoto wako boarding, utaomba kwa mbali wakati yuko mbali. Unamlinda kiroho, kumbuka. Kumbuka vitu unavyosema mfundishe. Mtoto anayeenda boarding hujamfundisha hivi vitatu vya kimsingi, unacheza na roho ya mtoto wako. Na kuambia ukweli, unacheza na nafsi ya mwanao. Mfundishe ukamalize, mfundishe mambo ya kiroho. Ndoto akiota hivi ina maana gani? Marafiki awachukulie vipi? Kupewa zawadi, kutoa zawadi achukulie vipi? Ikipotea nguo ya ndani, awe makini na nguo ya ndani vipi? Nguo yake yote ikipotea, daftari ikipotea, kuna jinsi ya kuomba. Dunia imechafuka, imeharibika. Mimi binafsi nilisoma boarding na binti ambaye alikuwa ametumwa na bibi yake. Tulijuaje? Alikuwa hiyo shule nilikuwa ni head girl mimi. Kwa hiyo kesi nyingi lazima nihusike. Alikamatwa huyo mtoto binti usiku kwenye bweni, usiku wa manane, bweni ambalo hakai yeye. Hicho kisa kilitokea, mimi nadhani nilikuwa ndio nimetoka kwenye hiyo high school, nilielezewa. Alikamatwaje? Alikosea, alienda bwawa, tamani, alienda bweni la watu wanaojua kuomba, au alienda bweni akanaswa kwa sababu moja au nyingine. Na watu walikuwa wanapata visa, nguo za ndani zinapotea, wananyolewa sehemu zao za nyeti, wananyolewa upande mmoja. Alikuwa anafanya vitu vibaya sana. Alibidi sasa wamemkamata. Alisema bibi yake, yeye amekuja kama wanafunzi wengine kusoma, lakini anasema bibi yake ndio amemtuma. Huo ni mfano mdogo tu wa mashuleni kwetu humu, watoto wanaendana na nini. Sasa kama una mtoto anaenda na kurudi nyumbani, usichezee hiyo nafasi mpendwa, na kusihi. Mtoto wako, mikono yako hii ni ina baraka, ina neema. Wekea mtoto wako mikono kichwani. Mwingine labda una nafasi mara moja kwa wiki, kwa sababu katikati ya wiki watu wanakimbia kimbia, ila omba na mtoto wako kila siku, asitoke ndani ya mjaomba. Yuko mbali, basi mweke kwenye simu muombe. Haiwezekani kuomba wewe muombe Mungu basi yuko mbali, amini, omba, lakini mwekee mtoto wako mikono kila wiki. Unamwombea, unaomba toba, mkimaliza mnamshukuru Mungu, mkimaliza mnamtakasa Mungu, mnabariki, mkimaliza unatengua mipango yote ya juu yake. Na Roho wa Mungu atakupa maneno, amini usiamini. Tengua, haribu uharibifu wote aliofanyiwa. Ukimaliza anza kuombea baraka huyo mtoto. Na kuambia hakuna urithi wa thamani ukamwachia mtoto kama huo. Msingi imara wa kiroho. Msingi imara wa kiroho. Kwa sababu nimekuja kugundua watoto ambao hawako imara kiroho, utamwachia mali, utamsomesha elimu ya juu, hawezi kuvimanage. Atayumbayumba tu kwenye maisha. Mali utakazomwachia atazitapanya, au wengine ndio ataishia kuzitumia. Elimu ile, vikwazo vya kila aina. Siku hizi kuna shida ya ajira, sijui kuna shida sijui ya vitu gani gani. Elimu ni nzuri na tutaendelea kusomesha watoto na tutaendelea kusoma Mungu akitoa neema. Nakupa siri, linda mtoto wako kiroho. Yaani hili neno limewaka ndani ya moyo wangu. Linda mtoto wako kiroho. Sio tu mtoto wa kuzaa, bali mtoto unayemlea. Kama wewe ni kaka mkubwa, dada mkubwa, hata kama uko mbali, fuatilia ndugu zako kila mkiongea kwenye simu. Fulani kawa hivi. Ukimaliza piga maombi ya kisawasawa. Omba maombi sawasawa kwenye simu. Yaani uombe ukiamini kwamba Mungu unayemwamini ni Mungu mwenye uweza na mamlaka na hajawahi kushindwa vita.
Omba sawa sawa, fundisha. Huku unaomba, unafundisha, unaombea fahamu. Katika ile kuwekea mikono kichwani, ombea ufahamu wa mwanao, ombea ufahamu wa huyo mtoto. Tena nikupe siri ya kupanda mbegu kwa wale ambao mnalea watoto, labda sio mtoto wako wa kuzaa, ila unamlea na kueleza, unapokaa na watoto wa watu vizuri, utaona Mungu anavyokuwekea wepesi kwa watoto wako. Nakwambia utashangaa unavyojitoa kwa watoto ambao labda ni wadogo zako au watoto tu umepewa kulea. Nakwambia Mungu atapigana vita kwa ajili yako. Utashangaa, utakuwa unatoa machozi ya furaha. Kuna siri kubwa sana sana. Namshukuru Bwana amenipa neema leo kushare na wewe machache haya tu nilio nayo. Mpeleke mtoto masomo. Ndio maana huduma tunayoisimamia hii ya Jesus Reigns Restoration Ministry tunarushaga na audio. Samahani kama wengine inawajazia bando zenu au simu zenu, mtusamee, lakini tunarusha na audio. Kwa sababu gani? Ile audio unaitunza, watu wanajaza kwenye flash. Na sisi wengine tunaweka kwenye flash, tunasambaza na mafundisho ya watu wengine pia. Wakifunga shule watoto walioko boarding, usicheze na TV ndani ya nyumba yako. TV ni madhabahu tofauti. Mtoto wako angalie TV, taarifa za habari, vipindi ambavyo unaona vinamsaidia. Kumbuka utaulizwa mbele za Mungu na vitu anavyoviangalia kwenye TV. Ujue hiyo. Acha tuwe mbaya, acha uitwe majina, lakini muda mwingi wasikilize zile flash, wanasikiliza neno la Mungu. Litawasaidia, zitawajenga, zitawaepusha na hila za muovu shetani, watazigundua, watajifunza mambo mengi ya kiroho. Alafu unaombea yale mafundisho. Yaani Bwana Yesu akija huko unapambania vitu hivi. Na yule mtoto akaamua tu mwenyewe, mimi sifuati, nimefundishwa, nimeelekezwa, lakini mambo ya kizamani haya, mambo ya Biblia yamezidi haya. Hutahukumiwa. Ila mtoto aelewe. Chengine cha kumfundisha mtoto, kuna hukumu, kuna jehanamu, kuna mbinguni. Mtoto yoyote yule akizidi miaka 4 5 hapo anajua mema na mabaya. Yaani unamwambia usishike hiki, anashika na kuangalia, ameshajua mema na mabaya. Na tuwe makini tunaweka watoto wetu mbele za TV. Mimi nitasema kila siku, sitachoka. Waliotengeneza hizo program sio wengi, wengi wao hawana roho wa Mungu. Wengi wao inspiration au ubunifu wao haujatoka kwa Mungu wa Israeli, haujatoka kwa Bwana Yesu, haujatoka kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana kuwa makini vitu unavyomweka mtoto mbele ya TV. Kuwa mkali kuliko maelezo, kuwa mkali tu, we kuwa mbaya. Unaepusha hukumu kwa ajili yako wewe binafsi. Mtoto anaimba nyimbo za Bongo Flava sijui na nini nini. Hey. Moto wake nyumbani kwako ukiona vitu kama hivyo. Usikubali. Kuwa tu mbaya. Uokovu hatukuitwa uokovu kupata umaarufu, kupendwa na wanadamu. Mtumishi wa Mungu ametoka kufundisha neno ni wiki iliyoisha hii. Inasema nini? Trust no man. Usimwamini mwanadamu, usimwamini mtu yoyote. Tafuta hilo somo channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry. Usimwamini mtu yoyote. Amesema kuna sehemu ninakumbuka alikuwa anasema iwapo nitashawishiwa na wanadamu siwezi kuwa mtumishi wa Mungu. Iwapo unashawishiwa na watu watasemaje, watoto watanionaje, nitaonekanaje, jirani watanionaje, ndugu zangu watanionaje, huwezi kusimama na Mungu. Unamuonea haya Yesu, unamuonea haya kuonekana mbaya kwenye nyumba yako. Unaonea haya neno la Bwana kuonekana mbaya. Mimi hapa ningeonea haya kufundisha neno. Kuna watu ambao wananifahamu miaka mingi, wanajua kabisa mimi sasa hivi nimechanganyikiwa kiasi cha kutosha. Which is it is okay. Siwalaumu. Kwa nini? Hawaelewi safari inayoenda. Wanajua huyu amezidi mno. Paka ameamua hivi. Paka anafanya hivi. Usijali wanadamu. Simamia neno. Kuna nafsi hapa inaenda kuokolewa, hata kama ni ya mtoto mmoja. Kuna nafsi ya mama anayempenda Yesu, anapenda aende nyumbani mbinguni. Wakati wako ukifika, ataepuka lawama hii hukumu ya kutokulea watoto vizuri. Kuna kijana anampenda Yesu, ameamua kutembea na Yesu sawasawa, anakwenda kuepuka lawama na hukumu katika hili eneo, akisikiliza na akafuatilia.
Na ninajua ni ngumu. Mazingira sio rafiki. Culture sio rafiki. Kawaida iliyotuzunguka sio rafiki. Sio rafiki kabisa. Kwa wengine sio rafiki. Mwingine ni kijana au binti, nyumba nzima ipo kinyume na neno la Mungu. Ipo kinyume, sio rafiki. Wengine mnafanya kazi maeneo ambayo labda unafanya kazi nchi fulani, mazingira sio rafiki. Lakini hichi ninachokufundisha, tunachoelekezana, Roho wa Mungu ninapokufundisha wewe, na mimi kuna vingine nakumbushwa, fuatilia na hiki. Mimi wanaambiwaga usije nikahukumiwa kwa kufundisha vitu ambavyo mimi sivitimizi. Ole wangu. Nilishaambiwa na ninazidiki kuambiwa. Mwingine sio rafiki, unafanya kazi mazingira sio rafiki. Ukipata simu ya kuongea na ndugu, yani mazungumzo yako, pima asilimia. Umeongea dakika 30. Hakikisha dakika ngapi ni mambo ya Mungu. Wewe zidisha, iwe mpaka inafika dakika 20. Dakika 10 tu ni update. Mradi ule umefikaje? Huyu amefikaje mgonjwa? Ukimaliza dakika 20, ina maana wewe roho yako unajaza nini? Nakupa mbinu za kumpendeza Bwana. Umbali sio tatizo. Kwa wale ambao watoto wetu wanapata nafasi ya visiting day au siku ya wanapiga simu, mpe maneno ya Mungu, mpe maombi, update ziwe sehemu ya mazungumzo, lakini mpe neno. Ina maana muda mwingi wewe jaza nafsi yako na roho yako neno la Mungu. Narudia zile audio tunazotoaga. Kama video inakuaga ni ngumu kwa bando kwako. Ukisikiliza mafundisho kwa mtumishi wa Mungu hapa, Elder Sims, Elder Casmian Sims, part 1, part 2, part 3, ni lazima utakuta ni Bible study ya kutosha. Taratibu. Akisema nenda Mathayo 15 mstari wa 22, wewe unaisoma Mathayo 15 yote. Hujasoma Biblia? Umesoma. Nenda yani unatafuna neno taratibu. Unalisikiliza huku unafanya kazi zako, unasikiliza kisikioni. Ongea na mkubwa wako wa kazi. Naomba niwe nasikiliza, saa nyingine nasikiliza, kuna vitu napenda kusikiliza. Mwingine unashindwa hata kusema vitu gani unasikiliza kwa sababu utafukuzwa kazi. Omba neema kazi inayofuata. Huo unaliombea ukienda magotini, ukifunga, ukiomba, unaombea Bwana, naomba contract inayokuja nipate sehemu ambayo watakuwa na amani. Una mamlaka, yani Yesu wako ana mamlaka, ana nguvu. Usitisike na mamlaka zingine. Ila sikiliza neno. Unasikiliza neno, unasema okay, nikiongea na simu inayofuata nitafundisha kitu fulani. Nimejifunza mimi wiki hii kitu fulani. Mpendwa, haya mambo ni marefu, ni mengi. Nimesukumwa tu kushare hili neno na wewe. Tafadhali, tafadhali. Mlinde mwanao kiroho. Mlinde kiroho. Mlinde kiroho. Tutaulizwa maswali, wazazi walezi. Nisingetoa hili neno, ningekuja kuulizwa maswali siku ya mwisho, siku yangu ya hukumu. Tunawapenda, tunawaheshimu, tunawathamini. Mwenye kuhitaji ushauri wa kiroho, njoo taratibu usubiri, yani njoo kwenye grupu usubiri ya mapokezi, tutakuja kusikiliza. Tuna tofauti ya masaa 7-8, tutakusikiliza. Kama unahitaji masomo fulani, tutakupatia. Ukihitaji kupewa ratiba ya kujisomea Biblia, tutakupatia. Bwana Yesu akubariki sana na akufunike, akushike mkono katika hii safari. Ukifika wakati ule wa kuweza kupimwa kama tunastahili kuingia mbinguni, tuingie mbinguni, tupate neema ya kuingia mbinguni kwa kulitii neno la Bwana. Ubarikiwe. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Amina na amina.